Pia tuna bahati kwamba tumeweza kutembelewa na mgeni wetu wa siku ya leo ambaye ni paroko wa Wema Parish, Father Ronald Ondieki yuko hapa studio na sisi. Father Ronald atatuelekeza na atatusaidia, atatufundisha zaidi kuhusu hii sherehe ya leo ya Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Karibu sana Father Ronald.
Asante sana.
Na kidogo tu nishike simu moja tu hapa hivi. Halo Baraka Teacher. Radio Bayana. Halo, halo Baraka. Hello. Halo Baraka Teacher. Ah, tuko poa, unaendeleaje kipindi na kipatavi?
Mimi naendelea poa kabisa, mitambo naona imetulia.
Naam.
Nashukuru sana.
Karibu sana Father Ronald hapa kwetu Radio Bayana.
Nashukuru sana.
Naam. Sasa Father Ronald, wema kwema
Hema tujambo, tunashukuru.
ama kwa hema?
Tuko salama, ni kwema.
Aha.
Tunashukuru.
Naam.
Naam.
Karibu sana.
Nashukuru
Ya, najua umetuandalia mambo mazuri leo.
kwa neema ya Mungu.
Naam.
Naam.
Kabisa. Karibu sana.
Asante.
Uweze kutupeleka moja kwa moja kwenye kipindi chetu cha siku ya leo, kwenye mada yetu ya kuhusu Immaculate Conception, ili tuweze kupata ufahamu zaidi, katika mambo haya ya Bikira Maria. Leo ikiwemo ni sikukuu ya Bikira Maria. Pengine ungetaka kutuambia vipi ama kuambia msikilizaji vipi kuhusu hii sherehe ya Bikira Maria?
Anashukuru sana wapendwa wasikilizaji. Nimekwishaambiwa mimi ni Father Ronald Ondieki, paroko wa parokia ya Wema, na leo ni siku kuu ya Bikira Maria aliyechukuliwa mimba bila dhambi ya asili. Na vile tunajua kwamba baada ya wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa walipokinai na kumwasi Mungu, dhambi iliingia, kifo kikaingia, na hivyo kila mtu aliyezaliwa alikuwa anazaliwa na dhambi ya asili mpaka kipindi kile utabatizwa. Ubatizo tu ndio unaondoa dhambi ya asili. Lakini katika historia kuna mtu mmoja ambaye amezaliwa bila dhambi ya asili, ambaye ni Bikira Maria, na ndiye leo tunasherehekea sherehe hii. Maanake ni nini tunapoongea kuhusu dogma? Kwa Kiswahili dogma ni mafundisho ya dini. Dogma ni fundisho la dini ambalo limechochewa na Roho Mtakatifu.
Baba Mtakatifu akiwa katika mamlaka yake anatangaza akiongozwa na Roho Mtakatifu. Na fundisho la leo la Maria kuchukuliwa bila dhambi ya asili lilitangazwa mwaka 1854 na aliyekuwa Papa Mtakatifu Pio wa tisa. Ndiye aliyetangaza rasmi kwamba Bikira Maria alikingiwa dhambi ya asili alipochukuliwa mimba na akatengwa na doa lolote. Kwa hivyo alizaliwa akiwa msafi. Kumbuka kuna watu wengi katika Biblia Kristo anasifia. Kwa mfano watu kama Yohane Mbatizaji akinena kwamba miongoni mwa wale waliozaliwa na wanawake hakujakuwa na mwingine mkuu kushinda Yohane. Lakini Yohane mwenyewe alizaliwa na dhambi ya asili. Kwa hivyo katika historia tu mtu ni mmoja aliyezaliwa bila dhambi ya asili ni Bikira Maria. Na kwa sababu gani? Mungu alikuwa na kusudi akimtenga Mama Maria na dhambi ya asili, alikuwa na kusudi kuhusu Kristo. Maana Mungu baada ya dhambi kuingia alikusudia, alianza mpango wa kumwokoa mwanadamu tena. Na njia ya kumwokoa mwanadamu tena basi ilikuwa kwamba Mungu ni mtu anatumia vitu vile vile shetani anatumia kuangusha mwanadamu. Yale mambo yale yale yanayokuangusha ni yale yale Mungu anatumia. Miongoni mwa mafundisho ya dini, Mama Maria kuchukuliwa bila mimba ni moja. Kuna mafundisho mane kuhusu Mama Maria, kwamba tunasemanga four dogmas za Maria. Hii ya leo ni moja, Maria alichukuliwa bila mimba. Ya pili ni dogma kuhusu Maria kuwa mama wa Mungu. Dogma ya tatu ama fundisho lingine la tatu ni kwamba Maria yeye amekuwa bikira kabla ya kuchukua mimba, baada akiwa na mimba, akimzaa Yesu, na baada ya kumzaa Yesu bado alibaki kuwa mimba, alikuwa na bikira. Hiyo ndio dogma nyingine. Na nyingine ni kwamba Mama Maria baada ya maisha yake duniani hapa alichukuliwa mbinguni, Assumption. Kwa hivyo tuna dogma nne za Maria. Ya kwanza ya leo, Maria alichukuliwa mimba bila dhambi ya asili au doa lolote. Ya pili kwamba Maria ni mama wa Mungu. Ya tatu ni kwamba Maria yeye alikuwa bikira kabla ya kumchukua Yesu mimba, na baada ya kumchukua Yesu mimba, na baada ya kumzaa bado alibaki kuwa bikira. Na ya nne ni kwamba Maria alichukuliwa mbinguni, Assumption. Hayo ndio mafundisho mane ya dini ya imani yetu kuhusu Maria, tunaitanga Marian Dogmas and Teachings. Lakini leo tunashughulikia hii swala la leo ambao Maria alichukuliwa mimba. Kwa nini Maria alichukuliwa mimba bila dhambi? Ni kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na Maria, kwa sababu yeye ndiye atakayekuja kuleta Kristo mkombozi wetu duniani. Tunasemanga the incarnation, ambao tunachukua katika kila wakati Angelus. Kwa hivyo wakati Mungu alijua kwamba atatuokoa kupitia kwa mwanaye, basi ilipaswa atenge chombo maalum na kisafi, maana atakaye kuja duniani hana dhambi, ambaye ni Kristo. Tunasikia Kristo alikuwa kama sisi kwa kila jambo, isipokuwa hakuwa na dhambi. Hivyo basi, na yule ambaye kikao ambao mahali angezaliwa lazima angetengwa asiwe na doa lolote, Maria. Kwa hivyo hii ndio kusudi ilifanya Mungu akamtenga Maria akazaliwa bila dhambi ya asili. Na tunapoendelea basi, nimewaambia kwamba Mungu katika hekima yake Anatumia vitu au vyombo vile shetani anatumia kutuangusha. Kumbuka katika shamba la Edeni kulikuwa na Adamu na kulikuwa na Hawa. Katika shamba hili kulikuwa na shamba la matunda na kulikuwa na mti wakati wa mema na mabaya. Mungu kwa kutukomboa sisi ametumia vitu hivyo hivyo, maana Adamu wa kwanza na Adamu na Hawa wa kwanza walikinai, walikosa kutii Mungu, dhambi ikaingia duniani. Hivyo basi Mungu tena kwa makusudi yake alituletea tena Adamu mpya, ambaye Adamu wa kisasi hiki ni Kristo, na akatuletea Maria ambaye ni Hawa mpya anayechukua nafasi ya Hawa wa kwanza. Na shamba la Edeni likawa ni Kalvari ambapo Kristo alisulubiwa, na mti wa mema na mabaya ambao walikula matunda yake ni msalaba. Kwa hivyo Mungu ametumia vitu vile shetani ametumia kuleta ukombozi duniani na ushindi. Ametoa Adamu wa kwanza, Kristo amechukua nafasi yake. Na kumbuka, Adamu wa kwanza walikosa kutii, na Kristo anapokuja katika Biblia anatuambia, nimekuja kuyafanya mapenzi ya Baba yangu. Hata siku ile ambapo mitume wake walikuwa na njaa, wakamwacha kisimani, wakaenda kununua chakula mjini. Waliporudi wakampata na mwanamke Msamaria. Walimwambia, Bwana, chakula hiki. Akawaambia, chakula changu ni kufanya mapenzi ya Baba, kutii. Hiki ndicho kile kilichofanya Adamu wa kwanza akapotea, alikosa kutii. Na Hawa wa kwanza ambaye alienda kukutana na nyoka, akamshawishi akafanya dhambi, naye alikosa kutii, kufuata maagizo ya Mungu. Kwa hivyo Bikira Maria alipokuja, naye tumejua kwamba ametii. Alipotembelewa na malaika kuletewa habari kwamba atakuwa mama wa mkombozi, swali lilikuwa itakuwaje? Maana mimi simjui mume. Yeye alikuwa bikira, msichana kichakazi tu. Kwa hivyo habari hii ilikuwa ya kusitusha kwake, itawezekanaje mimi simjui mtu? Na aliambiwa Roho wa Mungu atakujilia juu yako na kivuli chake kitakufunika, kitakatifu ndani yako kitasaliwa. Kwa hivyo Maria alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo basi alisema aje? Iwe kwangu vile umenena, maana mimi ni mchakazi wa Bwana. Alitii, alinyenyekea na akatii. Hivyo akamshinda yule Hawa wa kwanza aliyekosa kumtii Mungu. Kwa hivyo haya ndiyo tunasherekea siku ya leo, kwamba Bikira Maria alitengwa na dhambi ya asili na doa lolote lile. Yeye ndiye mmoja tu wa wanadamu asiyekuwa na dhambi. Na hiyo ndiyo maana ya sherehe ya leo, Mungu akiashiria kwamba Maria ndiye atakaye mchukua mimba Kristo. Kwa hivyo Yesu, maana ni Mungu na ni mtakatifu, kile kilikuwa kimbebe kumleta duniani, sharti na ni lazima kingekuwa kitakatifu, Mama Maria.
Na furaha kusikiza Radio Bayana.
Na naomba Wakristo wa diocese nzima waweze kusikiliza, manake iko na mazuri, inatufundisha, inatupatia mambo ya Injili.
Tusikize sote na tuburudike pamoja.
105.4 Bayana FM inatikisa.
Asante sana Father. Tunaendelea vizuri. Father, umetufundisha kuhusu dogma ya Bikira Maria. Dogma ya kwanza umesema ni gani Father?
Dogma nimewaambia ni mafundisho ya dini, na katika sehemu ya Maria kuna dogma nne ambazo ya kwanza ni siku ya leo ambapo tunakumbuka kwamba Maria alichukuliwa mimba bila dhambi ya asili au doa lolote, hakuwa na doa.
Naam. Mhm. Yeah. Yes. Kabisa. Yeah.
Dogma ya pili niliyowaambia ni kwamba ni kuhusu kuwa Maria ni mama wa Yesu. Yesu ni Mungu, kwa hivyo Maria ni mama wa Mungu.
Kweli. Yeah.
Dogma ya tatu ni kwamba Maria ni bikira.
Mm.
Alichukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hakumjua mume.
Mm.
Hivyo Maria hata kama alimchukua mimba Kristo, yeye kabla ya kuchukua mimba ni bikira, baada ya kuchukua mimba ni bikira, baada ya kumzaa Yesu bado ni bikira.
Naam. Naam. Mhm.
Na dogma ya nne ni ya Maria, baada ya maisha yake duniani kuisha, alichukuliwa mbinguni, Assumption.
Yes.
Tunasherekea tarehe 15 mwezi wa 8. Hizo ndizo dogma nne za Maria, lakini dogma ziko kadha wa kadha, zingine ni kana kwamba Mungu ni mmoja, katika Mungu mmoja kuna nafsi tatu.
Yeah. Yeah. Mhm. Yes.
Kuna dogma nyingine ya mwili na damu ya Kristo kupitia kwa konsekrasio.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo dogma ziko nyingine, lakini naongelea kuhusu Maria leo kwamba dogma zake ama mafundisho ya dini kuhusu Maria ni ngapi?
Yeah.
Manne.
Manne.
Yes.
That's good. Umeongelea kuhusu dhambi ya asili. Tufafanulie zaidi kuhusu dhambi ya asili.
Yes.
Yeah. Na pengine dhambi ya asili ni nini na ilikujaje na pengine huondolewa vipi?
Dhambi ya asili nimewaambia ilitokana na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa.
Naam.
Mungu alipowaumba akawaweka kule bustani, aliwapatia masharti, akawapatia mwelekeo.
Mhm. Yeah.
Kumbuka Mungu alipofanya uumbaji wake alifurahi sana,
No.